Mahali ambako Simba wanaweza wakawa na faida ndogo sana pamoja na poor performance overall kwenye ligi, bado Simba anabaki na faida mbili. Ya kwanza ni kuwa na kikosi kipana ambacho kina options tofauti hasa kwenye eneo la idara ya ufungaji kuliko YANGA, lakini pia faida ambayo Simba anaweza akawa ametolewa na Orlando Pirates, lakini the fact kwamba yeye amekuwa akicheza hizi mechi za hatua ya makundi, one way or another zitakuwa zimeimarisha wachezaji wake. Kwa hiyo ukiondoa mambo ya kisaikolojia na mengineyo, mimi naamini kwamba inawezekana kabisa ile underdog mentality ikawasaidia Simba. Mathalan YANGA kwa mfano, ukienda pale utamkuta mtu kama Heritier Ebeneza Makambo, good striker, good target man, good thing tena anakuofa kitu cha tofauti na Mayele.
Makambo. Yeah.
In my opinion mi nimewahi kuongea hapa kwamba mi naamini Mayele na Makambo kuna game wanaweza wakapangwa pamoja. Kwa mfano kama mimi nikiwa kama ningekuwa kocha wa YANGA, nataka kuchukua ubingwa lakini nataka nimbamize mtani pia, na wapanga wote. Mayele anatokea pembeni kwa sababu obviously watamwandalia Mayele system ya kumkabia kati.
Pale ndani ya
Kwa hiyo mimi namtoa pale, namuweka pembeni na katikati pale namuweka mtu kama Makambo. Kwa hiyo unawatengenezea alafu kushoto huko labda unamweka mtu kama Faridi Musa mwenye mbio zake ili awacommit mabeki, na kirahisi kabisa hapo unakuwa umemsecond guess kocha wako wa timu
Makambo. Pinzani.
ya upinzani, kwa sababu yeye umeingia akilini mwake na kumtengenezea taswira ambayo hakuwa amejiandaa kukabiliana nayo, na hivi ni vitu ambavyo you can only achieve them kama umetengeneza mazingira ya kuwapa nafasi wachezaji kwenye kikosi chako. Kwa mfano, kuna makocha kama Sir Alex Ferguson alikuwa anawaandaa wachezaji wake kwa ajili ya mechi hata wiki 5 kabla. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna mchezaji anakaa bench and then inakuja mechi ngumu, unamuona pale Darren Fletcher, unamuona pale John O'Shea, unamuona mtu kama Ji-sung Park.
Yes. Yeah, Johnson Park.
Kwa hiyo wewe unaweza ukahisi Ferguson kafanya rotation, lakini huyu mtu wiki 5 alikuwa anaandaliwa. Unaweza ukamuona kuna baadhi ya kuna game leo kaingia dakika 75, kuna game leo kaingia dakika 60, kuna game leo kaingia akatoka. Kocha anamuandaa na huyu mtu anajua kabisa kwamba mimi kuna assignment nimepewa inakuja wiki 5 baadaye nitacheza. Sasa hapa Tanzania kwa mfano ukienda Simba, kuna kipa kama Beno Kakolanya. Good keeper ambaye kwangu mimi hata timu ya taifa anadaka.
Yes. Na ameshadaka
Lakini no, yani my point is hata anaweza kuwa kipa, yani tunaenda qualifier hapa tunacheza na Kenya, kipa wetu Beno na tuko comfortable kabisa.
kuanza kuwa tegemezi.
Shida ni kwamba by now kiwango chake kimeathiriwa na the fact kwamba hachezi. Kwa hiyo anaweza akaingia akacheza akafanya very basic mistake, kwa sababu when was the last time umemwona akiwa langoni kwenye mechi competitive? Kwa hiyo Simba wana hiyo changamoto kwa kiasi fulani, lakini changamoto hiyo iko zaidi YANGA, na ndio maana kwa kujibu swali lako ulilouliza originally, mazingira ya kubadilisha kikosi especially kwa YANGA kwa kiasi fulani ni magumu, yanaweza akafanywa kuwa obvious kwa sababu kwa mfano akiumia beki wa pembeni tunajua ana Faridi Musa ambaye anaweza akacheza pembeni, but I don't think kama kucheza pembeni wakati mpinzani wako ni Geita au KMC would be the same way as kulazimika kupewa jukumu, alafu kuna mtu labda kama Sako anakuja mbele yako kule au Peter Banda au Dennis Kibu, alafu wewe ndio uwe fullback.
Yes. Against Simba. Na Morrison.
Kwa hiyo ni vigumu kwa sababu hizi timu hazifanyi proper rotation.